Haya, binti Zainab Hamza kutoka Kigoma huko, yeye anauliza swali lake refu kwelikweli, anasema nilifunga ndoa mwaka jana mwezi wa 11, hana mtoto wala hana ujauzito, lakini amerudi nyumbani kwa sababu mume wake hana tabia nzuri ya Kiislamu, yaani hafungi mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia haswali, pia ni msanii, anapenda kuimba miziki, pia amejichora tatuu. Alafu anapokuwa anakuja nyumbani alisema hana wazazi, lakini baadaye baada ya kuolewa naye nikawaona wazazi wake wapo hai isipokuwa sio Waislamu. Je, ni sahihi katika dini? Na nina miezi 4 nipo nyumbani kwetu, na pia anihudumii, anasema bado hajaniacha.
Alhamdulillah. Kwanza mtu kama yeye Muislamu na wazazi wake sio Muislamu, Yeye Muislamu na wazazi wake sio Muislamu hahusiani.
Naam.
Ndio yeye Muislamu, basi yeye Muislamu. Alafu ni dada zetu na binti yetu, kila siku mimi namwambia, na hii mujibu wa sheria. Na sheria inasema, sio mimi. Mtu anakuoa usikimbilie mpaka ujue kabla hujaingia ndoa. Mpaka ujue huyo nani, wazee wake aje kwa wazee wako wakae kama mujibu wa sheria. Wazee wanakuja kuleta posa.
Sasa.
Lakini mtu umeonana kule njiani, muona mzuri, kwa maneno ya tamu, na sisi wanaume Mungu ila marahima rabbi, wengi na maneno ya tamu mwanzo kumvuta kila maana, kila mama dhaifu anasikia maneno yeye anakubali tu. Hata moja nimesikia anapeleka kule town kule posta, ameonyesha gorofa hii yangu, anapiga picha kwake. Yeye anaamini maskini.
Do.
Sasa huyu gorofa yake, angalia viatu anavaa huyu. Anaweza kumiliki gorofa hii. Sasa shida au usikubali mwanamume bana unataka kunioa mimi. Wazee wako aje kwa babangu na watu wangu. Wazee sasa tutahoji naye, ehe, tunafanya kazi. Wazee atafanya kazi, babako, kakako, huyu mtu nani anafanya kazi wapi? Lakini wewe mtu umemjuana tu hapa, umeoana tu, shida yake ni hivi. Ndoa sio kina binti anakubali tu ingie hivi, afate mujibu wa sheria.
Sasa.
Na sasa hivi huyu hatakumacha Sheikh Idris. Mimi kila siku nasema, lakini narudia. Hatakumacha. Kama ilikuwa wazee wamekutana hapa, wameleta posa, wamesimamia harusi kikao mpaka mwisho. Kama huyu hatakumacha, sio wazee wataongea na wazee wako, bwana watoto wenu hatutaki, aache binti yetu. Sio mara moja tu.
Naam, naam.
Mbona binti anateseka? Mimi siwezi kumsaidia kitu. Lakini nawaambia si hivi naweza kumsaidia mimi huyu maache, siwezi kumsaidia. Lakini yeye anatakiwa afuate taratibu wa mujibu wa Uislamu. Unataka mimi njoo kwa wazazi wangu. Hawajuani wazee.
Sasa.
Sasa kama huyu hasali, ana tattoo, muziki, mambo nasaha, hataki, akubali nini? Yani habadiliki. Sasa bora yeye hapa njia anayo, aende kwa kadhi. Kadhi atamwita, tuambie huyu binti acha. Na taangalia kadhi maneno anasema binti kweli ana tattoo, hana sala, kwa nini hasali? Tamhoji kama habadiliki atavunja yeye, hata kama hajaja, kadhi atavunja, ana uwezo kuvunja ile ndoa.
Sawa sawa.
Lakini mtu yote hawezi kuvunja.
Sawa sawa.
Lakini yeye amekosea mwanzo. Na vile vile wakijana wanaoa binti, usikimbilie hivi mpaka utume wazee wako waende kwa wazee wao kimujibu wa sheria, hata kimujibu ya culture wa Tanzania. Watu hivi hata ambao sio Waislamu culture yao hivi.
Kabisa kabisa.
Naam.
Sawa sawa.